Wewe mbona unaniangalia hivyo, unanitolea mimacho namna hiyo? Kuna nini kwani? Nashangaa mwenzetu umepata pela ya kusuka, na wakati wengine tuna matuta kichwani mwezi mzima huu. Jamani, hilo ndo la kutia wasiwasi, ndo la kutia pressure. Nimepoa na mume wangu nikapendeze kama unavyoniona, ndo nishawaka kama hivi. Kuna kingine, anapata pesa ya kukupa wewe, wakati ni mwezi mzima huu namuomba pesa ya kusuka nywele zangu, ananiambia ana pesa, ninakaa na matuta kiasi hichi. Na mke mkubwa ndo kabisa kamwambia kabisa akanyoe, na mke mkubwa amenyoa. Mwanaume anasema hana hela kutudumia, lakini wewe umepewa hela ya kusuka, wewe kama nani? Hizo sio shida zangu. Mimi ninachojua, ninajua kuongea na mume wangu vizuri. Nimemwomba hela ya kusuka akanipa. Na nyinyi ongeeni naye jamani, mbona mashindano eh? Hamtaki kuona mimi Fatma nikipendeza. Mnashindana na mimi kila kitu. Mbona mtakoma mwaka huu? Na kaeni kwa kutulia. Surprise kubwa inakuja zaidi ya hii. Sijui mnanielewa. Na wenzako hao wafikishe taarifa kabisa, wakae kwa kutulia. Yaani mke mkubwa, mara ya kwanza nilikuwa na hasira sana kwa kweli, huyu mwanaume alivyoamua kumwoa rafiki yangu. Ila sasa hivi nina wazo mwenzangu. Naamini hili wazo tena kunituliza. Mimi naona tu bora nimwambie mwanaume anitafutie biashara nifanye. Niwe natoka nyumbani asubuhi narudi jioni. Maana kushinda humu ndani wote hivi kwa kweli naumia sana. Ni sawa, wazo lako ni zuri, ila kwa jinsi ninavyomjua mume wetu, hapendi kabisa mwanamke wa kutoka, yani mwanamke wa kufanya kazi. Hapendi kabisa. Sasa sijui kama atakukubalia, ni wewe tena hapo. Haya, mwenzetu, una nini tena? Kisirani cha nini? Maana umeingia humu ndani umenuna. Unajua mke mkubwa, wakati unasema kwamba eti Fatuma anaenda kusuka, mimi nilikuwa siamini kabisa unajua. Yaani nilikuwa siamini. Lakini huwezi amini. Sasa hivi amerudi, yaani amesuka. Eh? Sisi tuko tuna matuta huku mke mkubwa. Na wewe nikikuangalia umeambiwa unyoe kabisa. Ah ah. Kwa kweli si haki. Huyu mwanaume atutendei haki. Kama ameamua kutuoa wote, kwa nini anashindwa kutuhudumia wote? Yaani inabidi atuhudumie sawa. Alafu ukimuuliza anavyokujibu kwa dharau sasa. Yaani nimekasirika. Si niliwaambia? Ndio maana nilikuwa nakwambia mke mkubwa, ni bora tu mimi nitafute biashara nifanye. Unaona? Mwanaume anajitapa kwamba anaweza kutuhudumia. Sasa kusuka tu anapendelea, anampendelea mtu mmoja. Je, vitu vingine? Kwa kweli wanawake wenzangu tuamke. Tukiendelea kubishana humu ndani, sisi ndo tunaumia. Ni wazo zuri, lakini ninavyomjua mume wetu, yule hawezi akakubali. Mada yake tunakosa nini humu ndani mpaka tuamue kutoka na kutafuta? Ni kweli mimi siwezi kwenda kuhangaika huko nje na kutafuta pesa wakati nimeolewa na mwanaume mwenye pesa kama huyu. Anihudumie kwa kweli, na hivi namsubiria kwa hamu aje atueleze kwa nini ameamua kutoa huduma kwa mtu mmoja. Yaani atoe pesa kwa mtu mmoja akasuke, sisi wengine kwani sisi sio wake zake au? Makubwa.
Mke wangu, mbona sasa hivi usiku? Si ungelala tu malkia wangu.
Jamani mume wangu, nimekuja kukupokea. Kwani nimefanya makosa au? Nimekuja kukupokea mume wangu mpenzi. Maana wake zako wako huko na pilika pilika zao. Nikasema mume usije ukaingia tena ndani peke yako wakati mimi nipo mkeo jamani. Karibu baby.
Ah, umependeza sana malkia wangu.
Asante mume wangu, nimekuja kukupokea. Pia nina ujumbe wako. Wake zako kwa wamenuna hatari na wanakusubiria kwa hamu. Ukiingia tu unalo. Kisa umenipa mimi pesa ya kusuka au hujawapa.
Kwa hiyo ujipange baba.
Na wamudu wao, hamna shida.
Oh, mke wangu Mwanahamisi kama vipi, nyoa tu hizo nywele, mimi sasa hivi siwezi kuzihudumia. Lelelele, oh, mke wangu mkubwa, nywele tu nywele sasa hivi, hali ni mbaya, biashara zangu haziendi vizuri. Kiko wapi baba? Haya. Umepata wapi pesa ya kumpa ilo gumegume lako lililoshindikana hilo? Umepata wapi pesa? Mbona ikasuka? Sisi vipi kuhusu sisi? Na sisi tunataka kusuka kama yeye. Upesi, tunahitaji pesa za kupendeza.
Unajua Mwanahamisi waga una mdomo sana wewe.
Sio mdomo, na sisi tunahitaji kupendeza. Hauwezi kupendezesha mwanamke mmoja wakati umeoa wanne. Tunaomba hizo pesa, ndio msimamo wetu. Sawa sawa kabisa. Atupe kabisa chetu, tutajua tutafanyeje. Maana ingine tushanyoa huku. Haraka baba, tunaomba hizo pesa na sisi tukapendeze kama alivyopendeza mke wako. Tupo wanne. Anapendezaje mmoja? Anapendezaje mmoja? Tunaomba pesa baba. Mume wangu, tuende kwanza ndani, maana wake zako watakuwa na pressure. Yaani hata wajui thamani ya mwanaume. Mwanaume anatoka kazini wanaanza kumshupalia maneno kama nini. Baba hata amechoka jamani, anahitaji kupumzika. Nyie vipi?